Ilifanyika pia kampeni hii ambayo natamani na sisi tuifanye. Watu walifuta zaidi ya GB milioni 2.7 zilifutwa, ambazo zilisaidia kutokupeleka hewa ya carbon oxide katika ozone layer zaidi ya tani 683. Tani 683 za carbon dioxide
Nyingi sana.
Mm.
ambazo ni moja kati ya hewa mbaya ambazo zinaharibu tabaka la ozone.
Kabisa.
Na hiyo ni baada tu ya kufuta GB milioni 2.7 peke yake.
Mm.
Na hii haikuwa kwa watu wote.
Ndio.
Kwa hiyo kama wote tukiweza kufuta, unakaje na picha wewe zingine kwanza ushaachika umekaa na picha za ex wangu. Kwa nini?
Ngoja tutafanya
Futa wewe, acha ujinga wako.
Ma message
utaratibu wa
Kwa message imekaa
umeyaweka yale.
tutafanya usafi huo.
mengi ujue, eti futa. Ibo?
Ulichokizungumza Likuda, kuna somo ya kabisa.
Kuna picha zingine umeduplicate, yani picha moja iko mara mbili, iko mara tatu, bado unayo.
Kopi zipo kama zote.
Kwenye email umeweka, kwenye simu yako ipo, simu kwenye nini umeweka?
Kwenye Google.
Toa basi, kama hivi chukua hata flash. Copy vitu vyako vyote vikaa kwenye flash ndani.
Mm.
Lakini huo ni uchafu wa kimtandao, unaitwa digital cleanup.
Yeah.
Kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuzungumza zaidi.
Kwenye digital huko bwana, kuna andiko moja nilisoma mwenyekiti, limeandikwa na Stevens.
Yako mengi.
Alikuwa anasema hata kwenye vifaa vyetu, kwa mfano simu, kwa simu kwa mfano ukifuta picha kuna sehemu inaenda inaitwa trash.
Yes, trash.
Inaenda inajificha pale.
Inabidi ufute na kule.
Kwenye kompyuta yako kuna ile recycle bin. Watu wakishafuta najua tu kashamaliza. Kumbe kule mzigo pia unajihifadhi. Unashangaa kompyuta yako inakuwa nzito ama simu yako, kumbe vitu vimejazana kwenye trash, ma video yako ambayo unasema umefuta pale kwenye gallery, lakini kule vimeenda kujificha pale.
Ni kweli.
Mm.
Moja kati ya jambo zuri sana hilo.
Kwa kumalizia, lipi unawaambia wadau wetu ambao wanatusikiliza muda huu hapa, wadau wa mazingira pia?
Ndio. Kwa wale ambao wako Dodoma, kesho tukutane mapema asubuhi soko la Machinga saa 12 mapema shapo asubuhi namna hii, tufanye usafi pale.
Mm. Mm.
Jambo jema. Lakini kama ukishindwa kesho, basi Jumamosi pia karibu sana. Na tuwe na tabia ya kufanya usafi.
Kabisa.
Kabisa.
Usafi ni utu, usafi ni uungwana, usafi ni uhai.
Mm. Mm. Usafi ni uhai pia. Mm.
Lakini vile vile kuna dhambi gani kwa msafi? Uchafu wa nini? Uchafu kwenye matendo yako ya ovyo ovyo. Bado pia uchafu hata katika vitu halisia. Ovyo.
Vinavyoonekana.
Acha mambo yako bwana.
Asante sana Bwana Likuda.
Chagua kuwa msafi, acha kuwa mjinga. Uchafu ni ujinga.
Yes, tukutane kesho bwana 12 pale Machinga, katika siku hii ya usafi, siku ya usafi duniani ambayo kimataifa.
Ujinga mwingine.